E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, nikukaribishe karibu sana. Leo hii ni exclusive interview na hapa tupo na mtangazaji au mchambuzi nguli kutoka kwa kituo cha runinga cha Azam TV, na huyu si mwingine ni Dominic Salamba, ile mwenyewe akijiita Fabrizio Romano wa Afrika. Langu jina ni Bakal Kasim. Nikwambie tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Lokoma TV, basi fanya hima uende ukaisubscribe. Pia tupo paka mjini Instagram @LokomaTV, utatupata hivyo. Dominic Salamba, Fabrizio Romano wa Afrika. Za muda tujaonana ndugu yangu.
Nashukuru za kwako.
Salama.
Unaendeleaje?
Mimi nipo vizuri.
Karibu sana.
Dominic Salamba, tukielekea moja kwa moja katika yale ya kimichezo, tunajua hivi sasa timu zipo katika pre-season. Young Africans wapo nchini South Africa na huku Simba yeye akiwa nchini Misri katika jiji la Al Ismailia. Pengine ukiangalia mwenendo wa timu hizi mpaka hivi sasa, tukianza na Young Africans, wamefanya sajili nyingi sana. Miongoni mwao ni Clatous Chota Chama, Duke Abuya, Prince Dube, Chadrack Boka na wengineo wengi wakina Aziz Andabwile. Lakini kuna mtu ambaye hatajwi sana, lakini watu wakisema kwamba pale atakuja kuwapa watu mshangao, na huyu si mwingine ni Duke Abuya. Pengine kwa maoni yako wewe unaona nini?
Duke Abuya ni miongoni mwa wachezaji ambao energetic, kwa maana wana nguvu, mchezaji ambaye ana kasi, mchezaji ambaye anaweza kufiti katika mifumo ya kisasa. Ujue soka la kisasa kidogo limebadilika tofauti na zamani. Sasa hizi mpira ni kufuata maelekezo, sio sana kuangalia unajua nini au una kipaji gani. Kubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu na hasa katika moment zote kwenye sehemu ya kiwanja, kwa maana kwamba timu inapokuwa ina mpira, timu ikiwa ina mpira, ikiwa inapanga mashambulizi, ikiwa inakwenda kwenye kupoteza mpira, lazima uwe na watu ambao wataweza kwenda kufiti katika maeneo yote na kwenda kubalance idadi ya namba. Kwa hiyo ukimwangalia yeye amekuwa yuko very aggressive, ana energy pia ana kasi na anaweza kucheza kwenye sehemu kubwa ya kiwanja, kitu ambacho kinamfanya mwalimu aweze kupata faida ziada, na hasa pale ambako atakwenda kutumia viungo ambao wanakuwa sio wazuri timu ikiwa ina mpira. Tunafahamu wanachama, tunafahamu wana Pacome, wana Azizi, hao wote wanakuwa wako vizuri zaidi kama timu ikiwa ina dominate mpira. Kama timu ikiwa ina mpira na washambulia kushtukiza, maana yake kama kusaidia wanaweza kusaidia asilimia 30 ya uwezo ambao wako nao. Kwa lazima uwe na watu kama kina Duke Abuya, kama kina Maxi ambao wataweza kukimbia na kufanya reactions haraka ili timu iweze kurudi katika mfumo wake na kuweza kuendelea katika hali nzuri ya kuweza kushambuliwa au pengine kutoweza kuadhibiwa.
Tukisalia hapo hapo katika klabu ya Young Africans, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, mpaka hivi sasa mechi mbili kaonekana, baadhi ya mashabiki wakisema kwamba Chama ni kwamba ameisha, ni kwamba Yanga wamemchukua mzee. Pengine wewe kwa jicho lako la kiufundi, kwa mechi ambazo umemtazama Chama, unamwonaje kuelekea msimu ujao?
Kwanza tunatakiwa ujue kwamba mechi za maandalizi ya msimu hazipo kwa ajili ya mashabiki, hazipo kwa ajili ya matokeo. Ni mechi ambazo zipo kwa ajili ya walimu kuweza kutengeneza mifumo ya namna gani watakwenda kuanza katika msimu unaokuja. Ndio maana hata katika hii baadhi ya mechi tutaona timu nyingine kubwa zikipoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho walimu ndio wanatumia kuweza kutesti mbinu zao, mifumo yao, timu itakuwa katika shape gani ikiwa na mpira, ikiwa ina mpira, ikiwa inashambuliwa. Kwa hiyo walimu wanakuwa na malengo. Ukiangalia Chama ameingia kwenye Yanga ambayo tayari ilikuwa ina rhythm yake. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kumtengenezea mazingira ambayo akiingia aweze kufiti kwenye structure ambayo amekuwa akiitumia. Kwa hiyo sio mechi ambazo zitakuwa zinakaa pengine utaweza kuona vitu vikubwa vya ajabu, hapana. Ni mechi ambazo walimu wanakuwa wanajaribu kuzitengeneza ili kutengeneza uwiano wa timu na baadaye ukija kuanza msimu aweze kujua anakwenda na staili gani katika msimu unaokuja. Kwa hiyo ni mapema sana kuweza kuzungumza. Chama tunafahamu wote ubora alionao, akili yake, na Yanga ameweza kuchukua kwa ajili ya kwenda kutumia kile ambayo yuko nayo na hasa kwenye eneo la mwisho. Kwa mpaka sasa binafsi nafikiri ni maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo ni mechi ambazo walimu wanakuwa wanazitumia ili kuweza kutengeneza mahitaji yao ya msimu unaokuja.
Kwa kipindi cha hivi karibuni tokea aondoke Fiston Kalala Mayele ambaye ametimkia zake katika klabu ya Pyramid ya nchini Misri, Young Africans ilikuwa ina struggle kumpata striker ambaye atakuwa anawafungia mabao. Lakini msimu huu Jantolio Otos Bareke pamoja na Prince Mpumelelo Dube Mgadafi ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa kuangalia profile zao, je, unaona wanaweza kuvaa viatu vya Fiston Mayele? Inaweza kawa isiwe kiuchezaji, lakini wakapa wananchi magoli ya kutosha ya kuwapa achievement yoyote msimu ujao.
Mayele alifanikiwa kushika nyoyo za mashabiki wa Yanga si tu kwa sababu ya uwezo wake wa kufunga, lakini pia alikuwa tu ana kitu cha ziada, alikuwa na mapenzi na mashabiki wa Yanga, na Yanga walikuwa wametokea kwenye mazingira ambayo walikuwa na uhitaji baada ya kuwa wamestop kwa misimu mingi iliyopita. Kwa hiyo waliona ni kama ni mkombozi wao, lakini kwa maana ya namba ambazo alizitengeneza hata Aziz Ki ameweza kuzivuka. Kwa maana yake ni timu nzima imebadilika. Lakini pia alikuwa anafanya vizuri kwa sababu ya system ambayo mwalimu alikuwa ameitengeneza. Ukiangalia mwalimu Nabi alikuwa amemtengeneza Mayele kuwa ndio mshambuliaji pekee, ndio hata kwenye system yao ile ya 4-2-3-1, maana yake ndio alikuwa kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo hopefully magoli yote ambayo alikuwa Yanga anaweza kufunga yalikuwa lazima yaanzie kwake. Amekuja mwalimu Gamondi abadilisha mifumo, unaweza kuona kuna wakati atumia washambuliaji wawili, kwa Kuna wakati anatumia viungo washambuliaji. Kwa hiyo mfumo huu umekuja kufanya Yanga sasa iweze kuwa na uwanda mpana wa kuweza kusukuma magoli. Utaangalia mgawanyo umeweza kuongezeka, magoli yamekuwa yako mengi yanafungwa, lakini pia wanafunga magoli mengi. Kwa hiyo naamini kwamba sio rahisi kumpata Mayele, lakini pia Mayele hawezi kuwa Dube, Mayele hawezi kuwa Baleke. Kila mmoja na kitu chake. Yanga sasa lengo lao ni kutengeneza kuwa na uwezekano wa kufunga magoli mengi kutokea maeneo tofauti ya kiwanja, ndio maana kwa wamechukua Baleke pamoja na Dube.
Bwana, sasa tugeukie kwa watani zao Yanga ambao ni Simba Sport Club ambao wenyewe wamekita kambi nchini Misri katika jiji la Ismailia. Yanayoendelea huko ukiachana na sakata la Kibu Dennis ni kwamba kuna tetesi zinasema kwamba kocha hajalizishwa na uwezo wa mchezaji kama Fred Michael Koblan na akihitaji steka mwingine. Na hivi sasa Simba inapushi kumsajili Elie Mpanzu, winga nyota ya kikosi cha AS Vita Club. Pengine kuondoka kwa Clatous Chota Chama, Jenerali Fit tunajua kwamba alikuwa kwa mkopo wake umeisha na baadhi ya nyota ya Simba hakina Enoch Inonga Baka Varane. Je, tumeona kwamba Simba msimu ujao inaingia kama kutafuta matokeo au inatengeneza kikosi kwa ajili ya misimu mingine inayofuata?
Kiutaalamu, kiutaratibu Simba wamesajili wachezaji wengi wapya, zaidi ya wachezaji 10. Na unapokuwa na zaidi ya watu 10, maana yake sio rahisi kupata timu kwa muda mfupi. Lakini bahati mbaya au nzuri pia wana mwalimu mpya. Kwa hiyo wachezaji hawafahamiani, lakini pia mwalimu hawafahamu wachezaji. Kwa hiyo kuna combination mpya inakwenda kutengenezwa. Na lazima utaangalia vitu vingi, kuna kufahamiana kitabia, kimwenendo, kimajukumu, kiuchezaji. Kwa hiyo sio vitu ambavyo unaweza kuvipata ndani ya wiki 4, wiki 5, wiki 6. Minimum sana miezi 2, miezi 3. Ndio unaweza ukatengeneza hiyo partnership ambayo ukasema pengine pana kitu ambacho kimesimama. Kwa hiyo sioni Simba ikienda kufanya maajabu. Kwa nini? Si kwamba hawana wachezaji wazuri, lakini isipokuwa kikosi chao kinahitaji muda. Kwa hiyo msimu unaoingia ni kama msimu wa kwenda kubahatisha. Sio msimu ambao unaweza ukaguarantee kitu. Inaweza ikatokea wakapata, lakini sehemu kubwa nafikiri kuanza kuwaona katika msimu unaokuja endapo kama wataweza kumaintain timu ambayo wako nayo kwa sasa.
Na mashabiki wa Simba huko mtaani wanatamba sana, wanasema kwamba no Chama no problem, wana MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua.
Huwezi kucompare ligi ya ndani ya Ivory Coast na Tanzania kwa sasa. Tanzania tuko mbali sana. Yaani Tanzania tuko mbali, ukitoa pengine Egypt, ukatoa pengine Morocco, Tunisia, Algeria na South Africa, zingine zote wako nyuma yetu sisi. Sisi ni ligi bora. Huwezi kucompare ligi ndani ya Kameruni, ya South Africa, ya Ivory Coast, Burkina Faso, Tanzania hapana. Angalia alikuja hapa Kome akiwa ni MVP kule, what's happening? Ilimchukua muda mpaka kuanza kuina, mpaka tunapozungumza hivi bado hajafikia utimamu wa 100% kwenda kwenye intensity ya ligi yetu. Bado namuona kwa vitu ambavyo inabidi, lakini kule alikuwa ndio anatamba. Angalia Aziz alivyokuja, alistruggle. Alipambana almost msimu mzima mpaka watu wakaanza kufikiria kwamba pengine Yanga imepigwa waweze kuwa nini, kuweza kumuondoa. Ndio anakuja ana click, lakini pia wengine wengi waliopita. Kwa hiyo sisi tuna ligi bora. Kwa hiyo kuwa MVP wa Ivory Coast na Tanzania ni vitu viwili tofauti, itawahitaji muda. Chama tayari alikuwa amesha master ligi ya ndani, amecheza kwa bora kwa muda mrefu, ameweza kudominate, alikuwa amecheza karibia 6. Kwa hiyo tayari ni ana experience ya ligi, lakini pia hata michezo ya kimataifa. Huyo MVP wa Ivory Coast hata makundi ya klabu bingwa hajawahi kucheza, na nafikiri malengo yao ni kwenda kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wamewachukua hawana experience ya kimataifa. Kwa hiyo lazima kwanza waanze kuizoea pressure. Timu ambayo alikuwa anaichezea ukompare na Simba vitu vitu tofauti. Simba ni timu kubwa sana, ina pressure kubwa, mashabiki wengi. Yeye ametoka kwenye timu ya kawaida, timu ndogo. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi ambayo yataenda kutokea. Kwa hiyo mapema sana na ni kumkosea heshima Chama kwanza kumkompea na kijana ambaye anakuja kwenye game ili aweze kuja kuonekana.
Na Dominic Salamba, kuna rumors nyingi sana ambazo zinaenea hivi sasa mtandaoni kuhusiana na makipa wa klabu ya Simba, mtu kama Ayubu Lakred pamoja na Aishi Salum Manula. Pengine wewe unatoa maoni gani katika mambo yanaendelea kujadiliwa kwa mitandaoni?
Mimi baada ya kuona tu picha ya Ayubu akiwa anarudi kambini, nilizungumza kwamba kwa weight alionayo sidhani kama anaweza kwenda kufanya kitu, kwa sababu ameongezeka uzito kwa haraka sana, na nafasi ya goalkeeping unajua lazima uweze kuwa fiti kwa asilimia kubwa ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo naamini kwamba kwa unene alionao, nafikiri kipindi cha mapumziko hajakitumia vizuri kama mchezaji. Kwa hiyo itawalazimu iwachukue muda ili aweze kufikia kwenye ubora ambao walikuwa wanahitaji. Tayari hapo mchezaji alikuwa amejipata, alikuwa kwenye level yake, amekwenda afika aweze kujiachia. Lakini pia kwa Aishi Manula tunafahamu Aishi Manula ni majeraha alionayo, sio bora ambayo yuko nao. Ni miongoni mwa makipa bora, lakini amekuwa akikumbwa na majeraha katika siku za karibuni ambayo anamfanya aweze kukaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo issue yake ni hiyo, kama atakuwa amepona akaanza mazoezi, hamna shida kwamba ni miongoni mwa makipa bora ambao tuko nao katika ligi yetu.
Kwa Ayubu Lakred ni kama alijisahau hivi.
Nafikiri alijiachia sana, alijisahau, na kwa mwili ule sidhani itahitaji muda, yani unless otherwise wachukue maamuzi mengine ya kutafuta golikipa mwingine, sababu kwanza ni rahisi kupata majeraha ya haraka, na ukiangalia golikipa lazima uweze kuwa mwepesi kutokana na ile mitupo, uweze kuruka huku na nini. Kwa hiyo mimi siamini kwamba anaweza kumaintain. Kwa hiyo kubwa nafikiri pengine wafikirie kuweza kutafuta mbadala ambaye ataweza kuwasaidia, kwa sababu kwa aibu vile inamhitaji sio chini ya miezi 3 aweze kurudi katika ubora wake.
Lakini wanasema kwamba alikujaga Yoslo Stand hapa, alikuwa mwili nyumba na alidaka vizuri.
Kuna tofauti kati ya mwili nyumba na fitness. Vitu tofauti.
Aha.
Ukimwangalia Lukaku ana mwili mkubwa lakini yuko fit.
Ndio.
Unaelewa eh? Lakini ukimwangalia Azizi Andabwile hana mwili kama lakini bado hayuko fit.
Alikuja Moringa
Unaona eh? Kwa hiyo tegemeana, issue sio mwili, issue uwepesi ambao unaweza kukutoa mwili wako. Kwa hiyo yule ameongezeka uzito. Kwa hiyo obviously hawezi kuwa mwepesi. Ila kama ndio ungekuwa Yusuf Rostan ndio alikuwa mwili wake ule. Ila alikuwa ana trend katika mwili ule, akuongezeka uzito. Yeye ndio mwili wake.
au Beno.
Au Beno Kakolanya ndio mwili wake. Kwa hiyo yule si mwili wake isipokuwa ameongezeka uzito. Kwa hiyo ili aweze kurudi katika fitness level yake lazima aweze kupungua, na kupungua sio kitu rahisi.
Bwana Dominic, tunajua kwamba ukiacha na kuchambua soka pia hata kwenye masuala mengine ya football umekuwa ni mdau mkubwa sana. Hivi karibuni Simba wametambulisha uzi wao mpya kuelekea msimu ujao wa 24 25 chini ya mdhamini Sunderland the Only One. Pengine unatoa asilimia ngapi kwa uzi ule?
Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa siridhishwi na ubunifu wa klabu ya Simba. Nafikiri bado kuna kitu cha kufanya. Yaani wanatumia uwezo mdogo sana kuweza kufanya kile ambacho wengi wanakuwa wanakitarajia. Nafikiri dunia ni kubwa, biashara ni kubwa, sawa. Mashabiki watanunua kwa sababu ni jezi zao, lazima watanunua hata ukitoa jezi gani, atavaa tu, sababu there is no way. Lakini je, hiyo thamani ya pesa ambayo unamwambia aweze kutoa inaendana na ubunifu ulioufanya? Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuongeza ubunifu. Simba ni timu kubwa ya muda mrefu. Ukiangalia kwa jezi ile ya blue na jezi nyekundu ni the same. Wamechange rangi tu.
Labda Dominic, ubunifu gani ambao labda wauongeze ambao unasema kwamba hii ndio itakuwa ndio jezi ya hadhi ya Simba?
Yaani Anafikiri hilo sasa sio mimi, nafikiri wao wenyewe waweze kuangalia. Unajua unaweza ujue sasa mpira nimekuwa ni business. Si utaangalia, wao na wenzetu Kaizer, angalia Orlando, angalia wapi, hata wenzao Yanga waangalie.
Ndio.
Kwenye kila msimu wana flavor tofauti ya jezi, na bila shaka ndio jezi pendwa, jezi ambayo inanunuliwa sana. Kwa hiyo kwa sababu wamewekeza, wamemchukua mtu ambaye ndio taaluma yake.
Sheria Ngowi.
Ambaye ni taaluma, yani yeye ndio taaluma yake. Ni mtaalamu wa ubunifu wa mavazi. Yaani ndio amebobea. Kwa hiyo wakati mwingine chukua expert mweke pale. Kuwa msambazaji wa jezi kitu kimoja. Ya leo kuwa pengine na huyo msambazaji wao walikuwa na mwingine kutoka wale, walikuwa na mwingine, wao wako nao.
Eric Chapeli.
Hao kazi yao ni kuingia mkataba, ni kama ambavyo makampuni leo hii unaweza kuwa na kampuni ya Tigo, Voda, lakini wao wanaingia biashara nao, lakini wanakuwa na wataalamu maalum kwenye hiyo project, kama ni mambo ya mitandao na vitu vingine, wanakuwa nao watu masoko wako nao.
Ndio.
Kwa hiyo kumpa mtu mmoja tenda kutengeneza jezi haizuii huyo mtu kwenda kutafuta ubunifu ulio mzuri. Na ndio nimekuuliza, ukiangalia jezi nyekundu ile na jezi ya blue ni jezi moja.
Kwa hiyo hiki ndio ambacho hakija kufurahisha.
No, ni jezi moja. Yaani wamechange tu rangi. Sasa utengeze hiyo nani yako, afu iwe nyekundu, iwe njano, iwe ngapi? Hapana. Hatujafikia tu hiyo. Kuna vitu vingi ambavyo Simba wanaweza wakavifanya. Kuna namna nyingi ya kuweza kudesign jezi ambayo mtu akaweza kufurahia. Si kwamba sio nzuri. Ni jezi nzuri, lakini inatakiwa waongeze ili iweze kuendana na thamani ya jezi husika, lakini na wakati husika na kuweza kuwatendea haki mashabiki wao. Watanunua tu. Hata kama ukisema uweke nyeupe tupu tu ukaweka na kola, watavaa. Si ndio timu yetu?
Ndio.
Lakini je, kuna sababu ya kuishia hapo? Kama una possibility ya kuweza kwenda far miles ukatoa kitu kizuri, why not?
Na Dominic, ina hii imekuwa kwa mashabiki wa timu zote kuanzia Simba mpaka Yanga, wengi kama hawajapendezwa na lile neno sanda, kusema kwamba ingeandikwa Sanda is the only one, kwa maana sanda kwa lugha yetu ya Kiswahili ni kama vazi ambalo anavalishwa mtu akienda makaburini, na pengine mashabiki wangu wanatumia kama kukejeli, mashabiki wa Simba wengine ni kama kwamba hatujalizishwa nalo, na hata kuna picha ambayo ina trend kwamba mtu kwamba wameliziba ile neno baadhi ya mashabiki wa Simba.
Mimi nafikiri hayo ni mambo ya kibiashara. Unajua wakati mwingine vitu vingine hivi unaweza ukavizungumza kile vinakuwa vina maana kibiashara. Why atoe Sunderland aweke Sanda? Hatuwezi kujua ni nini ambacho kilikuwa kimeweka nyuma yake.
Na
Ingawaje nafikiri kwenye brand ambayo alikuwa ameingia nayo ilikuwa ni Sunderland. Lakini leo hii ameweka Sanda, sasa pengine yeye anaweza akawa na majibu mengine.
ndio.
Lakini pia umeongea kitu cha msingi, wakati mwingine lazima tuangalie tafsiri ya maneno kutokana na maeneo husika. Kuna watu walikuwa wanaweka mgahawa mmoja huko Marekani ambao unaandikwa kwa jina moja ambalo sio jina zuri katika nchi yetu.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Marekani ina maana hiyo. Kwa Marekani haina maana hiyo. Unaona, kuna baadhi ya majina ukienda Zambia huko wapi, ukija kuyatamka hapa kwetu watu wanakuwa wanatukana, lakini kwa kwao sio matusi. Kwa kila kitu kina mahali pake. Kwetu kwa sisi kwa Tanzania, kwa lile neno halina tafsiri, sio tafsiri mbaya, lakini tafsiri ya kitu ambacho cha huzuni, kitu ambacho kinaashiria vitu vingine ambavyo sio kitu cha kufurahisha.
Ndio.
So, wote tunafahamu tutakwenda, tutamaliza maisha yetu, tutapitia kwenye hizo hatua, lakini je, kulikuwa kuna sababu gani ya kufanya hicho kitu? Je, wakati unaandika ulifikiria yote? Kweli ndio nikasemaje kwamba lazima upate wataalamu. Yaani wataalamu sio tu kwenye kutengeneza tu designing. Kuna vitu vingi, yaani kabla hujatoa product yako, kuna watu ambao wamebobea kuangalia impact ya kila kitu ambacho tunataka kukifanya.
Kuanzia kwenye kutengeneza labda ni kola, vifungo, kila kitu, mikato yako, watu hao wapo. Kwa hiyo endapo unataka kufanya jambo ambalo linakwenda kugusa watu wengi, ni vyema ukainvest kwa sehemu kubwa ili upate kitu ambacho kitakwenda kupunguza. Kwanza kwa shangaa neno tu dogo kama hilo likaenda kupunguza mapato ya klabu. Wengine wakatafsiri tofauti. Wapo watakaovaa, watakaochukulia poa, lakini wengine hawatachukulia poa. Hasa kwa nini utengeneze mazingira ambayo wengine wachukulie poa, wengine wasichukulie poa? Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na assessment ya kutosha wakati wa kuandaa hivi vitu. Kwa je, hiki ambacho kitakwenda kukitoa kitakwenda kuchukua taswira ya jumla au la? Kwa binafsi nafikiri ndani kasema kwamba kuna pungufu ambayo nimeweza kuiona ambayo nafikiri kwa ukubwa wa klabu yao, kwa malengo walionayo, hayakutakiwa kuonekana kwa kipindi hiki.
Bwana Dominic, kwa kumalizia, tunajua TFF wametoa majina nomination katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo za mchezaji bora na kipa bora za ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu uliopita. Pengine wewe ungepewa nafasi ya kupendekeza, ungependekeza kina katika nomination hizo? Tukianza na kiungo bora.
Mimi nafikiri kabla sijasema mimi ningependekeza nani, nafikiri kuna haja ya kuweka vigezo wazi. Tuzo ni za shirikisho, sawa, lakini walaji wa tuzo ni mashabiki wa soka na wapenzi wa soka.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine ni vema kupunguza haya maneno na malalamiko ambayo kimsingi yanaweza kuyapunguza. Mfano leo hii ukituambia kuhusu issue ya golikipa bora, walishaongea wanaangalia clean sheet.
Ndio.
Kwa hiyo wewe hautakuwa na haja ya kulalamika. Ukiambiwa kipa bora sio ni Matampi, tutaangalia tu clean sheet, tutaangalia labda na nini imekaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itakiwa hizo criteria ziende kwenye kila nafasi. Kama unataka beki bora, tunaangalia vitu gani? Kama unataka si kiungo bora mkabaji, tunaangalia vitu gani? Kiungo bora mshambuliaji vitu gani? Kwa hiyo leo mimi huwezi ukaniambia Aucho anakosekana kwenye eneo la viungo bora.
Na amekuwa ikikosekana mara kibao.
Ni mara ya tatu na katika miaka yote ambayo anakosekana ndiyo kiungo bora. No way, yani no, unless pengine tuambie labda pengine labda wanakuwa wanaangalia zaidi wazawa au pengine wanataka kubalance. Ujue bado tunayo changamoto tuko nayo, mimi nafikiri hii ya kubalance kwamba pengine kitu kiwe kina Simba, kina Yanga, kina Azam, sio lazima. Kama wana deserve kuwa timu moja, toa, ndio wakati wao. Kama wanataka wote wawe Yanga, toa. Kama wote Simba, toa. Cha msingi simama kwenye vigezo.
Sasa hapa Dominic, kama ile kiungo bora kuna Stephane Aziz Ki, wakina Faisal Salum,
Kwenye nafasi ipi?
kiungo mshambuliaji bora.
Ukizungumzia kiungo mshambuliaji bora, mimi nitakwambia Aziz Ki. Mimi binafsi.
MVP,
Ukiniambia kiungo bora wa ulinzi nitakwambia ni Aucho. MVP ni Aziz Ki. Kwa mimi
beki bora.
beki bora mpaka sasa katika msimu uliopita ni Baka kwangu mimi, lakini
Ndio, ni maoni yako heshimiwa.
heshimiwe mimi binafsi. Hata ukienda kwenye kipa bora wao walisema ni Matampi kwa maana kisha, lakini hapana, Diarra kipa bora. Utaangalia mchango wake mkubwa ni upi kwenye timu binafsi. Lakini sasa ndio nikasema kwamba kwa sababu wao tunawaheshimu, ni mamlaka wameweka, lakini basi bora waweke vigezo vionekane.
Lakini Dominic, kwetu sisi hapa kipa bora tunaangalia kwa clean sheet, lakini kwa baadhi ya nchi za wenzetu wanaangalia kwa idadi ya save,
Na ndio nikasemaje kwamba yaani tusibane tu kwenye sehemu moja. Hivi kwetu wewe mwenyewe tukae sasa tuangalie hapa, tukae tu fair. Hapa Matampi, hapa Diarra unamchukua nani?
By performance.
Sasa ninachokwambia ndio hicho yani. Yaani ukae tu mwenyewe yani wala uzani. Diarra kipa bora.
Na wengi wanaenda kusema kwamba kilichomfanya Djigui Diarra akose clean sheet nyingi kwa sababu kwa muda mwingi kwenye timu ya taifa AFCON. Kwa kuna baadhi ya
Yaani whatever, lakini angalia akiwa ana perform kiwanjani, mchango wake ni kipa wa kisasa, ni sweeper, ana save nyingi, anaweza kujipanga. Yaani ni kiongozi, ana kila kitu. Hatukatai Matampi, tunamheshimu, lakini kwa performance yake huwezi kumpenda Diarra. Ila alifanikiwa kupata clean sheet nyingi, ila kwa sababu ndio kigezo ambacho kipo anachukua. Lakini ya twende, je, kama kuna ulazima wa kwenda mbele, twende, yani tusitengeze scenario kwamba hawa wako hivi, haya leo hii kwenye nomination hata Max unamwacha. Haya, mtu kama nani Mudathiri haya unamwachaje? Hata kwenye kuwania tu. Kwa kazi aliyoifanya katika msimu huu, kwa magoli aliyofunga, msaada wake unamwachaje?
na baadhi ya watu kama wameweka doubt kwenye tuzo za kiungo bora akutishwa Kipe JR, kwa maana kwamba Kipe sio kiungo, ni winga.
Sasa angalia. Ni winga afa anaingia kwenye nani, anaingia kwenye kiungo bora. Ndio hivyo, ndio nikasema kwamba anyway ni mamlaka, wana wataalamu ambao pengine wametuzidi weledi wa kimpira, ambao wamebobea, wapo, tunawaheshimu mawazo yao, ni watu wakubwa kwenye soka. Lakini mi ushauri wangu tu kwamba hivi vitu tuvifanye katika uangaliaji mkubwa. Yaani tusifanye kwa sababu tu sisi ndo mamlaka, tufanye kwa sababu kitakwenda kuwa na picha nzuri na kwenda kupunguza. Wakati mwingine kama kuna uwezekano wa kupunguza kulalamikiwa, basi punguza usilalamikiwe. Hata kama hizo lawama zao hazina impact kwako. Sababu mtu anaweza kalalamika na hakuna kinachotokea, atalalamika cha kulalamika. Je, kama kuna uwezekano wa kupunguza malalamiko, tujitahidi kuweza kuyapunguza kwa kufanya vitu viweze kuwa wazi, Kuweka vigezo ambavyo vitakuwa fair, lakini binafsi kilio changu ni kwamba tuache mambo ya kubalance. Tuache. Yaani kwamba kama inafikia hatua msimu huu Simba wako nondo, wana watu bora, waache wachukue zote. Ndio wanastahili wao kuchukua, acha wachukue. Ikiwa ni Azam acha wachukue. Lakini kwamba ukitaka hapa sasa mbona wote watakuwa Yanga, mbona wote watakuwa Simba, ndio sasa unaanza sasa kutafuta balancing ambazo mwisho wa siku zinakuja kuuzua maswali mengi ambayo yanakuwa hayana msingi.
Bwana Dominic umeongea vizuri sana. Nilikuwa kuelekea kwa naomba utoe la mwisho. Simba wameingia na slogan yao kwamba ubaya ubwela, wananchi wenyewe hamuogopi. Kuelekea katika mashindano yao ya kimataifa na wengine kwenye siku zao za Simba Day na siku ya mwananchi. Pengine tuhitimishe, unatoa maneno gani au unatoa ushauri gani kuelekea msimu mpya kwa Simba na Yanga?
Nafikiri kubwa tu ni kufanya maandalizi. Hizi kauli hazichezi. Hizi kauli za hamasa na nini hazichezi.
Watu wanatembea kwambia ubaya ubwela.
Hizi ni kauli tu ambazo mwisho wa siku zitaishia nje, lakini dakika 90 ni kitu kingine. Na wakati mwingine sasa kusababisha dhahama, kwa sababu unaweza ukatoa kitu ambacho baadaye kisije kutimia, watu tena wakaanza kukulaumu tena. Kikubwa tu timu zote mbili, tatu, nne, tano, maana na timu sita. Kwa maana ya Simba, Yanga, Azam, Coast, kuna JKU nafikiri na Uhamiaji. Hao wote ni wawakilishi wa michuano ya kimataifa. Tukiwa tuna watatu kwa maana ya klabu bingwa na watatu kombe la shirikisho. Kwa hiyo kubwa ni kuweza kujiandaa. Hizi kauli kwenda South Africa, kwenda Egypt inaweza ikawa haina maana sana kama utakuwa umekosa kikosi kizuri, umekosa maandalizi mazuri. Watu wanachokitaka ni kuona mafanikio, timu zao zikiperform, zikipata matokeo. Hilo ndio kubwa, mengine yatafuata baadaye.
Bwana Dominic Saramba anamaliza hivyo kwamba hilo ni kubwa, ya mengine yatafuata baadaye.